Hello my lovely people, thank you and welcome to my YouTube channel. Appreciate your support as always. Thank you so much. May God bless you. Okay, let's get into the video. So guys, previously mliona Dem wa Facebook alipartner na Safaricom and it was a big big win for her, for our fans and for the family. So tuliona the legit fans waliweza kucelebrate na kufeel like ilikuwa great achievement na kila mtu alikuwa happy, apart from just few people wenye tu walikuwa against, walikuwa naona tu ni kitu ya kawaida na si kitu ya kawaida. Hebu before tuingie tuone venye wazazi wake walirespond, nataka kuguzia kitu kidogo about some of the haters. So tuliweza kuona some haters walikuwa yani wanaichukulia kama tu deal ya kawaida, sio kitu yani that big. Like if mtu ataweza kuwa na audacity ya kukuja kwa kamera ama kwa comment section aandike aseme like ajilinganishe na Dem wa Facebook, huyo mtu ashasahau yeye tu ni minor person, alafu anajicompare na Dem wa Facebook, ajui Dem wa Facebook kitu ya kwanza ni brand, yeye ashajijenga, eh? So yeye anajilinganisha na Dem wa Facebook. Unapata mtu anasema eti hata mi nimeifanya Safaricom, eti 3K ndio anaringia watu nayo. I was like 3000 unajicompare na Dem wa Facebook? Wewe unatembea kaguu ukizururisha nini lines kwa jua kali, eh? Yani anajilinganisha na Dem wa Facebook hadi unashindwa wa. Yani ona tu venye watu huwa wanakuja kujiaibisha, lakini ni shetani anawaaibisha. He, yani mtu ako na hiyo audacity ya kukuja tu uandike kitu kama hiyo na unadhani mko ligi moja na Dem wa Facebook. Hebu watu wa style up. Watu wengine hata vitu zingine wanaandikanga. Niliwaambia watu wengine wanakujanga tu kwa comment section, mtu ajui alifaa kuandika nini. Yaani mtu anaandika kitu for the sake of kuandika tu. Juu amepata flow ya watu tu anaandika. Ye pia ako ndani akiandika, asipitwe ile sasa kierere ya comment section. Anyway, keep it up. Endelea na hiyo negativity yako na ujue Dem wa Facebook hamwezi toshana, yeye ni brand. Na wewe hapo hata hujulikani, hata saa zingine mnatuandikia matusi na sudo. Unashindwa, si ujilete mzima mzima kama unajipenda. Kuja mzima mzima, ni face. Tell me what you have to tell me face to face. Ama hapo kwa comment weke sura yako tukuone. Si story na eti unakuja tu unaandika na nini kaninja hata hakana hata subscribe hata mmoja. Hebu tu learn ku appreciate watu. Tukiona mtu wetu ana win, that's our happiness. Eh? Tukiona mtu yeyote wetu celeb ame achieve something good, tunamklapia. Na ukijifunza ku appreciate watu, hata we utaona achievement on your side. So hii nayo ilikuwa great achievement for Dem wa Facebook kupartner na Safaricom. Sio kitu rahisi. Watu wengi hutamani kufanya kazi na Safaricom and they can't afford that offer. So tukiona mtu ame achieve, tumklapie tu. Hiyo ndio ya maana. Ndio at least hata yeye feel like, oh, kumbe I've done something. Yeah. So tukiingia side ya the parents, we acha niwaambie guys, hakuna kitu tamu kwa mzazi kuona mtoto wake akisucceed. Kama kuna best feeling ever kwa hii dunia ni kuona mtoto wako akiachieve. Na hakuna siku hata moja mzazi atakuwa against what you do. Bora unafanya tu ile kitu yani we una feel uko safe nacho na ni kitu una gain from there. Huyo mzazi hawezi kufail. Kwanza atakusupport fully ndio uachieve hiyo career unataka. So Dem wa Facebook mnamjua alianza akiwa down. Mwenye aliona Dem wa Facebook before akuwe celeb alikuwa so down. Hata I'm sure hata wazazi hawakuwa wana imagine kama siku moja atawahi kuja kuwainua tu hivyo. So time tu, yani tunasemanga God's time is always the best. Yani wakati wa Mungu ulifika na alifungulia huyo msichana yani njia tu from nowhere akapaa.
Na mliona alifunza watu wengi lesson sana juu kitu aliprioritize kwa maisha yake ni familia yake. Aka make sure masista zake amewasupport fully, wenye walikuwa shule amewalipia fees. Kitu ingine aka make sure wazazi wake wanaishi vizuri. Unaona? Na hapo ndio bado hizo blessings zinamfuata, na hakuna enemy atai kuja eti anakuwa against Dem wa Facebook atawahi penya. Hakuna kitu kama hiyo. Already alijenga strong boundaries za support wazazi. Hiyo ndio blessing ya kwanza huyo msichana alipata, na hiyo ni poa sana. So guys, tuliweza kuona baba ya Dem wa Facebook na mamake wakiwa na furaha sana sababu ya her achievements. Like a parent, lazima utakuwa happy, lazima utataka utambless mtoto wako, yani utamtamkia tu mambo mzuri mzuri. So tuliwaona wakiwa very happy even before. Mmeona vitu amekuwa akiwafanyia. They have been very happy all way long. So as a parent, to learn pia ku appreciate watoto wetu, to learn kuwaclapia wakati wana win, na hiyo ndio ina motivate mtoto. Kama mzazi, learn how to motivate your kid. Hata akuwe anafanya jokes na saa zingine hazikubambi, muite umwongeleshe tu pole pole, umwambie hapa jaribu kurekebisha, fanya hivi. But si unajua kuna wazazi wengine wakiona mtoto ako na talent, unapata saa zingine mzazi anakatisha hiyo talent, anaambia mtoto, "No, mi sitaki ufanye hizi vitu unafanya, we soma, nataka usome, uachane na mambo mingi ya eti unasema uko na talent." Unaona, wazazi wa Dem wa Facebook hawakumzuia kukua funny. Unaona venye amekuwa akifanya vituko vituko before akuwe celeb. Si mlikuwa mnaona alikuwa anajaribu ku make some jokes hapo before. So I thank the parents venye walimshikilia, hawakumwambia this is wrong, wacha kufanya. Unajua kuna wazazi wakiona mtoto anafanya hivyo kwa public wanamkataza. Hata mzazi ataweza kudisown sababu eti anaona kuna wengine wanasemanga unatuaibisha sijui nini nini. But nashukuru sana kwa hao wazazi waliweza kukuza talent ya huyu msichana, juu wangemwonyesha negativity angefika mahali amefika. Hata wao najua wanafurahi sana kukuza hiyo talent. So hii pia ni message inafaa kwenda huko nje kwa wazazi wenye wako huko nje. Ukiona mtoto wako ako na kitu kama ka talent hivi anajaribu kukatoa nje, just listen na we take positively, uonyeshe huyo mtoto you can support him or her. Mwisho wa siku imagine huyo mtoto ataweza kufanya uomoke, eh? Imagine from nowhere unaomoshwa na mtoto, yaani anakushughulikia, unaishi maisha mzuri hata yenye hukuwahi expect kuishi maishani. So tukuze talents za watoto, hiyo ndio kitu naweza ambia wazazi. Tukuze talents za watoto. Usidiminish mtoto uone vitu anafanya eti zinakuaibisha. Unajua kuna wenye wanasemanga, "Ah, wewe unaniaibisha, hizi ni nini unafanya?" Unaona hata hizo jokes za Dem wa Facebook za kunini kuchekesha chekesha, mtu angemsikiza hiyo before angesema, "Eh, huyu naye amechizi, sasa hizi ni gani anafanya?" But ona venye zimemfanya mpaka akakuwa star. Eh? Hizo jokes tu ndizo zimemfikisha mahali amefika, zimemfanya star. You can imagine. Na bado sahii anaendelea kuwin, ni kuwin, sahii hakuna kurudi nyuma. He, wazazi wa Dem wa Facebook yani wamefurahi yao yote. Babake amempromise hata wai rudi nyuma, atamsupport fully pahali popote. Alimwambia pahali popote anataka support yake, he is there for her. Hata mamake akafurahi, yani mzazi ataweza kuwa happy mpaka anakuwa speechless. Mamake tu ni kusmile, yani akifurahia tu akiona mtoto wake amemjengea mansionette, yani tu ako hapo bila stress, yani anaishi kama mtu wa majuu. We, yani tu talanta hivi kidogo inainua familia mpaka watu, majirani wakiwa walikuwa wanawachekelea wanakuja wana witness God's doings we through watoto wako. Hebu tutap hii blessing, yani wadau hatuoni hii blessing, si tuitap tu itufikie hata sisi wenye wanachekelea Dem wa Facebook wakisema anakula 3K kwa Safaricom, hiyo ndio itamweka mjini na Pesa yenye mtu ana earn from somewhere hata isikusumbue. Hiyo ni pesa yake na ni bidii yake. Na hiyo 3K hiyo ndio ni wewe ulikuwa unalipwa, si Dem wa Facebook. So let's learn to mind our own business na si business za watu, kindly. So guys, twende pale tuendelee kusapotiana, tusupport baby, tusupport kila mtu. Mtu mwenye anakaa una come across, let's support each other, tuendelee kuinuana, na hiyo ndio the way ya kuinuana, ndio tunataka, si story ya kutusiana ama kuexchange bitter words. No, hakuna time ya kuexchange bitter words rather than just kusupport, kupendana, kumotivatiana. That's it. Let's motivate each other. Imagine you can talk of a story i motivate someone mwenye alikuwa down, akuwe na hopes za hapo mbele. Utaweza ongea kitu ya maana iguze mtu hata aseme, "Wow, kumbe ningepatana na hii nisaidie kule mbele," hivyo. But si saa yote mtu akicome across your content ni ya matusi, unatusi mtu hata ujui, ni stranger kwako, alafu uko very busy abusing that person. Let's change and support each other. We need to grow together in harmony, in peace, in everything. Let's grow together bana, na tuache mambo mingi yenye itatuletea hasara na hasira. Unaona? So guys, I'm always grateful. Thank you so much for always supporting. Yeah, and for the new subscribers, may God bless you. For my returning subscribers, also stay blessed. Thank you so much. I'm so, so grateful. Bye bye for now and take care.